Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Prophet Thadeo anaongea hapa na Mungu ametupa asubuhi ya leo nzuri tena ya baraka sana. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kutufuatilia na kuendelea kusubscribe channel yetu ya Prophet EM. Thadeo, na endelea kushare na kuwataarifu watu wengi juu ya kazi kubwa sana ya maombi mazito sana, maombi ambayo yanaendelea kufungua watu na kukomboa watu. Nichukue nafasi kwanza kabisa nimshukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema ambayo ametupatia asubuhi ya leo. Baba, ninakutukuza, asante kwa neema, asante kwa baraka, asante kwa kutupenda, asante kwa kutuinua. Tumeona tena fadhili zako na tumeona mkono wako wa ajabu sana. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kutupa asubuhi njema, asubuhi nzuri yenye baraka mno. Wako waliolala lakini hawakuweza kuamka. Sisi watoto wako umetuamsha. Sifa na utukufu tunarudisha kwako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Nikukaribishe sana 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 katika maombi ya asubuhi yaliyobeba kichwa kikubwa kinasema Bwana pigana nao. Bwana pigana nao. Na wakati Mungu ananipa ujumbe huu ya kwamba Bwana apigane nao, na alikuwa ananipa maelekezo makubwa sana. Kumbuka ya kwamba usiku kucha huwa ni usiku wa vita. Usiku kucha huwa ni usiku wa mapambano. Usiku kucha huwa ni usiku wa mashambulizi. Na usipomwomba Mungu apigane na wala upigana na wewe nyakati za usiku, wakati mwingine utaanza siku vibaya, na utaanza siku kwa kushindwa, utaanza siku kwa kufeli. Lakini pia tunapoomba ya maombi ya Bwana pigana nao, maana yake wako maadui wasioonekana katika ulimwengu wa roho. Vita nyingi tunaopigana nao na maadui wengi tunaopigana nao wamejificha, hawaonekani katika ulimwengu wa roho. Unapoanza maombi ya Bwana pigana nao, maana yake unajihakikishia siku yako kuwa salama. Kumuita Mungu awezaye kupigana na maadui, awezaye kushinda kupigana na maadui wanaofuatilia hatima yako. Kwa hiyo utashangaa siku hiyo inakuwa ni siku nzuri, siku iliyojaa baraka, siku yenye neema, na utashangaa unaona mpenyo mkubwa sana wa kufanikiwa kwenye hiyo siku. Kwa hiyo fuatilia maombi ya asubuhi, yatakuwa ni maombi ya baraka ya kumruhusu Bwana apigane nao. Nataka nikuongoze kwenye ile Zaburi ya 35, Zaburi ya 35. Biblia inasema, E Bwana, E Bwana, teta nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Umeona, sikia. Ukisoma hiyo Zaburi ya 35, Daudi anasema, E Bwana, pigana nao wanaopigana nami, lakini teta nao wanaoteta nami. Maana Daudi alianza kuiona vita katika ulimwengu wa roho. Alianza kuona vita katika ulimwengu wa roho, akamwomba Mungu apigane nao wanaopigana na yeye. Kumbe vita yetu, vita si yetu. Lazima tusimame tumwambie Bwana, upigane nao wanaopigana na sisi. Pigana nao wanaopigana na sisi, wanaotushambulia, wanaopiga hatima yetu, wanaopiga maisha yetu. Tunataka tumuite Bwana asubuhi ya leo apigane nao wanaopigana na sisi. Haya ni maombi makubwa sana. Haya ni maombi makubwa sana. Fikiria na anza kusoma hiyo Zaburi ya 35, isome, irudie. Rudia, mwambie Mungu, naomba upigane nao. Kuna watu wanapigana na kazi yangu, kuna watu wanapigana na ndoa yangu, kuna watu wanapigana na mafanikio yangu, kuna wanaopigana na hatima yako, kuna wanaopigana na ndoa yako, kuna wanaopigana na kazi yako, kuna wanaopigana na biashara yako, kuna wanaopigana na afya yako. Mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba upigane nao wanaopigana na mimi. Utaona mpenyo mkubwa sana wa ajabu ambao haujawahi kutokea. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 3 na mstari wa kwanza, Zaburi sura ile ya 3 na mstari wa kwanza, ukisoma hapo utaelewa mambo makubwa sana ya kwamba anasema hivi, Bwana, watesi wangu wamezidi kuwa wengi. Unaona? Ni wengi wanaonishambulia. Umeona? Ni wengi wanaofanyaje? Ni wengi wanaonishambulia. Anasema watesi wangu wamezidi kuwa wengi na ni wengi wanaonishambulia. Watu wengi hawajui siri. Daudi anasema watesi wangu wamezidi kuwa wengi. Unaona? Wamezidi kuwa wengi. Anasema ni wengi wanaonishambulia. Ni kweli wanaokushambulia ni wengi. Mimi nikwambie kabisa, ni wengi wanaokushambulia.
Inawezekana unawajua au inawezekana huwajui, lakini wanaokushambulia ni wengi. Wanaoshambulia maisha yako ni wengi, wanaoshambulia kazi zako ni wengi, wanaoshambulia biashara zako ni wengi, wanaoshambulia maisha yako ni wengi. Unajaribu kupambana lakini upigi hatua, unapambana lakini uendi, unajaribu kwenda lakini ufiki. Unamuuliza Mungu kwa nini? Nini kimefanya hii ndoa iharibike? Nini kinafanya maisha yangu yaendelee kuharibika? Nini kinafanya kila ninakopata pesa ninapoteza? Nini kinafanya maisha yangu yanazidi kudidimia? Nini kinafanya vifungo kwenye maisha yangu? Ni nini kinafanya mimi niendelee kuteseka? Shida sio hiyo inayokutesa. Biblia inasema ya kwamba Daudi anaandika Zaburi 3:1, anasema watesi wangu wamezidi kuwa wengi, wanaonishambulia. Kuna wanaokushambulia. Kuna maombi tunasema washambulie wanaokushambulia. Wewe huwezi kuweza, lakini kwa maombi haya tunaenda kuwashambulia. Yoyote yule ambaye anakushambulia katika ulimwengu wa roho, yoyote yule anayekushambulia katika ulimwengu wa roho, ninaomba Bwana akapigane naye. Yoyote anayekushambulia, anayeshambulia hatima yako, anayeshambulia kazi yako, anayeshambulia uchumi wako, anayeshambulia hatima yako, anayeshambulia kazi yako, anayeshambulia uchumi wako, anayeshambulia nguvu zako, na sisi tunaenda kumshambulia asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikuongezee zaburi nyingine, Zaburi ya 44 mstari wa 5 na mstari wa 7. Haya ni maombi makubwa sana. Zaburi 44 mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Biblia inasemaje? Biblia inasema kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Maana sitautumainia upinde wangu, wala upanga wangu hautaniokoa, bali wewe ndiwe uliyetuokoa na watesi wetu na watuchukiao, umewaaibisha. Unaweza kuona hapa mistari. Daudi anasema mambo mazito hapa, Zaburi 44 mstari wa 5 na mstari wa 7. This is a powerful prayer, a powerful prayer. Anasema kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu. Maana yake tunahitaji nguvu za Mungu kuwaangusha watesi. Ninaomba asubuhi ya leo pokea nguvu ya kuangusha watesi. Tunahitaji nguvu za Mungu, sisi peke yetu hatuwezi. Nguvu za Mungu zitatusaidia sisi tuwaangushe watesi, watesi waliosimama kuangusha hatima. Unaona, kwa nguvu za Mungu tutawaangusha watesi wetu. Asubuhi ya leo pokea nguvu ya kuangusha watesi. Anasema kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Kumbe kuna watu wanaotupinga, kuna watu wanaotupinga, wanapinga hatima yetu, wanapinga usifanikiwe, wanapinga usiinuliwe, wanapinga usifanikiwe, wanapinga usinyanyuke, wanapinga usiendelee, wanapinga usipige hatua, wanapinga usiinuke, wanapinga usiinuliwe, wanapinga usipige hatua. Wako wanaokupinga. Asubuhi ya leo, yoyote anayekupinga katika ulimwengu wa roho tunamwangusha katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai. Anasema maana sitautumainia upinde wangu. Usitumainie nguvu zako, haziwezi kusaidia. Kuna mtu anasema maombi ni nini? Maombi yangu bwana, mimi sihitaji kuomba. Nataka nikwambie nguvu zako haziwezi kusaidia. Hata kama una pesa kiasi gani hazitaweza kusaidia. Wachawi wanapokushambulia hutaweza kupigana hiyo vita. Hata kama una nguvu kiasi gani, hata kama unasema mimi na nguvu, nataka nikwambie hivi, nguvu zako wewe mwenyewe hazitoshi. Unamhitaji Yesu, unahitaji nguvu ya Mungu, unamhitaji Kristo apigane na maisha yako, apigane na hatima yako. Kwa nguvu zako wewe huwezi, kwa nguvu zako huwezi kupiga hatua, kwa nguvu zako huwezi kwenda, kwa nguvu zako huwezi kushinda, kwa nguvu zako huwezi kuinuka. Mungu amenituma na amenihakikishia kwamba nguvu zake mwenyewe zinaweza kutusaidia sisi kupigana vita. Glory to Jesus. Anasema bali wewe ndio uliotuokoa na watesi wetu. Mungu hakuokoe na hao watesi, hakuokoe na hao watesi, hakuokoe na hao watesi. Naomba tuombe pamoja. Ukinifuatisha maombi haya, na wewe tamka vile ninavyotamka, na wewe tamka ninavyotamka, iwe unaendesha gari, iwe unatembea njiani, iwe uko umelala, iwe ndio umeamka, iwe ndio uko kazini, saa hii naomba unifuatishe maombi haya. Naomba fuatisha maombi haya asubuhi ya leo. Sema, Bwana Yesu, Mtu yoyote, adui yoyote, kafara yoyote, uchawi wowote, nguvu zozote zinazonifuatilia kwenye kazi yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uzao wangu, zinazotaka kuniangusha, kwa jina la Yesu, leo ninatamka, asubuhi ya leo ninatamka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, watesi wangu wote, watesi wangu wote, watesi wangu wote, watesi wangu wote, Bwana pigana nao, pigana nao, pigana na maisha yangu, pigana nao, pigana na ndoa yangu, pigana nao, pigana na kazi yangu, pigana nao, pigana na biashara zangu, pigana nao, pigana na maendeleo yangu, pigana nao, pigana na kazi zangu za ujenzi, pigana nao, pigana na project zangu, pigana nao, pigana na mafanikio yangu, pigana nao, pigana na ofisi yangu, pigana nao, pigana na kazi za mikono yangu. Bwana Yesu, ninaomba nguvu zako za kupigana nao, pigana na mimi, nguvu zako za kupigana na wanaoangusha maisha yangu, katika jina la Yesu ninaomba Bwana, pigana nao, pigana na mimi, waangushe, wateketeze, waharibu, wabomoe, katika jina la Yesu. Anza kuomba, mwambie Roho Mtakatifu, pigana nao, pigana nami. Rasha norobo shaka, na mimi ninakuombea. Rika baba baba baba, uko kitandani, uko ofisini, uko wapi? Ninatamka kwa jina la Yesu. Wakati naendelea kuomba, nawe endelea kuomba. Rika rababa shaka, Baba natamka kwa damu ya Yesu, pigana nao, pigana na ndoa ya mama huyu, pigana nao, pigana na kazi ya binti huyo, pigana nao, pigana na uchumi wa baba huyu, pigana nao, pigana na hatima ya familia hii kwa damu ya Yesu Kristo, pigana nao, pigana na ofisi ya baba huyo. In the mighty name of Jesus, I command every spiritual power, I command, I rebuke it in the mighty name of Jesus. I command every spiritual arika baba baba, every spiritual weapon, I command it in the name of Jesus. I rebuke it in the name of Jesus Christ. Ninang'oa nguvu zote ulizotumiwa zinazopigana na wewe, ninang'oa uchawi, ninang'oa uganga, ninang'oa ushirikina, ninang'oa mizimu, ninang'oa nguvu za giza. Para baba shanta reketererere. Omba, omba, vunja hiyo nguvu, vunja huo uchawi, vunja huo uganga, vunja ushirikina, vunja mizimu kwa damu ya Yesu. Hiyo mizimu ya kwenu inayokufuatilia, inapigana na wewe, inakutokea kwenye ndoto wakati wa usiku, rika baba baba baba, ninaishambulia. Pigana nao wanaopigana na wewe, hiyo mizimu ya kwenu inayopigana na wewe, taja jina ya kwenu, taja majina ya ukoo, piga hiyo nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Ratatatata, nguvu zote za kichawi ninazipasua, ninazivunja vunja, ninazisambaratisha. Shika moto, shika moto asubuhi ya leo. Chochote kinachokuzuia usiende mbali, chochote kinachokuzuia, rosha tatatatata, nani anakuzuia? Nani anakuzuia? Rosha tatatatata, kuna nguvu inakuzuia, ninaipasua asubuhi ya leo, ninaiangusha asubuhi ya leo. Hiyo nguvu inakuzuia usiende kwenye hatima yako. Rasha tatatata, those destiny killers, I command it in the name of Jesus. Rika baba baba baba, na fyeka na achilia. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, in the mighty name of Jesus. I command every spiritual power, every spiritual darkness. Rika baba baba baba, I command it, I command it. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, wherever, wherever, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Rapa pa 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 pa. Everywhere, everywhere, where they hidden. Rosha ta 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 ta, rika baba baba baba, shika baba baba baba, rita ta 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 ta. Every hidden spirit, the hidden spirit, rika shata ta ta, I call Shamanda, I call Shababa, I rebuke it in the mighty name of Jesus. Roshika baba baba, I rebuke it in the name of Jesus Christ. Rosha tarababa baba.
Ninazifungua njia zako asubuhi ya leo, njia zako za mafanikio, njia zako za mafanikio. Rika baba baba baba, nenda ukafanikiwe. Anza kujitabiria, naenda kufanikiwa, hakuna kunizuia, hakuna kunizuia. Nenda ukafanikiwe asubuhi ya leo, nenda ukapiga hatua asubuhi ya leo, nenda ukainuke, nenda ukafanikiwe, nenda ukainuliwe. Rosha baba baba, rosha baba baba, nenda ukapiga hatua, nenda ukafanikiwe, ofisi yako ukafanikiwe, kazi ya mikono yako ukafanikiwe, biashara yako ukauze sana, nenda ukainuke, familia yako iwe salama, watoto wako wawe salama, kila eneo, kila kona. Rosha mamando robusika rekekekeshekete ratatatata. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, dhihirika kwa ajili ya watoto wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wacha Yesu Kristo ukadhihirike, wacha mkono wa Mungu ukadhihirike katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante kwa uweza, asante kwa nguvu zako, asante kwa utukufu wako, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako. Pokea sifa na utukufu, mfalme wa falme na Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Mungu akubariki sana. Unapoendelea kufuatilia maombi haya, usiishie tu kufuatilia maombi. Hakikisha usiondoke kwenye chaneli, hakikisha una copy link, una share kwa watu wengi, wengi, wengi sana ili waweze kupata hii neema. Lakini jambo la pili, hakikisha una subscribe, kwa sababu unapo subscribe maana yake utakuwa na nguvu ya kuona nini ambacho kinatumwa muda wote na saa yote. Kumbuka maombi ni masaa 24. Mungu ameniwezesha, nimekuwa natuma maombi ya moja kwa moja. Ninaomba Mungu akusaidie. Zaidi ya yote nikukaribishe sana kwenye namba ya WhatsApp. Unaweza kunitumia mahitaji yako, iko namba ya WhatsApp hapo, iandike na utume mahitaji yako. Inawezekana kuna changamoto unapitia, hebu tushare na tuombe pamoja. Lakini pia nikukaribishe sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi International Ministry ambayo inapatikana Morogoro nchini Tanzania, na Mungu amekuwa anatupa neema ya kuombea maelfu ya watu kutoka kona za nchi ya Tanzania. Maelfu ya watu wamekuwa wakimiminika hapa hapa Morogoro Gairo nchini Tanzania, ni East Africa. Mungu akubariki sana na neema ya Yesu iwe juu yako. Shalom, shalom, shalom.